Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi naitwa Thompson Moshi, ni mkazi wa Msimbazi Bondeni, ni mwathirika wa bonde la Msimbazi, na mimi sijapokea fidia wala nyumba yangu sijavunja, bado iko pale pale kutokana na changamoto mbalimbali ambazo zimesababishwa na TAMISEMI. Kwanza, wakati wanakuja kufanya valuation, kabla hawajafanya valuation walikuja kufanya meeting na wananchi na walituahidi kwamba tutalipwa stahiki zetu zote kuanzia ardhi, jengo pamoja na allowance zote. Kwa hiyo tukaambiwa tutalipwa zote yani, na walituambia kwamba wakati wa malipo watazingatia Resettlement Action Plan RAPS ambazo itazingatiwa kwa ajili ya malipo ambayo tutakuja kulipwa. Lakini baadaye tulivyokuja kwenye malipo, kama fomu ya malipo inavyoonyesha, watu walionyeshwa fedha ya majengo, lakini sehemu ya ardhi iliachwa wazi. Na tuliambiwa kwamba hii sehemu ya ardhi inaachwa wazi kwenye hii compensation agreement form kwamba tutakuja kulipwa baadaye. Kwa hiyo watu walivyoambiwa inaachwa wazi, waliamua kusaini, wakachukua fedha za jengo na hizi allowance bila kuchukua hela ya ardhi ambayo waliambiwa watalipwa baadaye. Lakini baada ya hapo walikuja TAMISEMI walikuja kugeuka na kusema kwamba ni eneo hatarishi. Baada ya watu kupaza sauti sana, wakaja wakatoa tena flat rates ambayo ni shilingi milioni 4 kwa ajili ya kulipa ardhi, ambayo tukiangalia kwenye
Haya, nimekupata vizuri. Ni ile ya sehemu ya jengo na sehemu ya ardhi na hiyo flat rate ambayo mmetolewa. Nimekupata. Ambayo bado hamjalipwa ni ipi?
ambayo bado kama mimi hapa ni taratibu hazikuzingatiwa. Hapa kuna kikao kilifanyika tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2025 kati ya TAMISEMI na tulienda wawakilishi, tulituma wawakilishi. Huyu ambaye nafikiri ulihitaji jina lake hapo ni staff wa TAMISEMI, aliandika kwamba kama mjarizika ardhi hatulipi muende mahakamani. Baada ya kujibu namna hiyo, watu wameamua kwenda kulalamika kwenye inspection panel ya Marekani. Kwa hiyo wale wa inspection panel ya Marekani wamefanya meeting na wananchi na wamesema wanafuatilia na wamesema watafuatilia ili wajue ni kwa nini watu wamekiuka taratibu za malipo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, huyu ambaye anatujibu, hao watu wa TAMISEMI wako watatu na nimewaandika katika bahasha uliopo ya kwanza kabisa, tumewaandika na majina yako, majina yao hapo tumewaorodhesha hapo, ni wa TAMISEMI ndio wanasumbua watu kweli. Ukienda pale unaambiwa nenda kokote, yani wanatujibu wanavyojua wao. Tumeandika majina yao yako hapo. Kwa hiyo tunaomba washughulikiwe kama watu wengine tu, kwa sababu
Aya, utanipa na mimi hiyo bahasha. Kama weka akiba yako alafu na mimi utanipa hiyo bahasha. Utanipa na mimi kopi yako. Fuatilia, kuwa na nakala yako, lakini pia na mimi naomba nakala. Haya, mpeni na yule mama, onana na msaidizi wangu pale ili mzalishe nakala. Wewe ubaki na nakala yako na mimi unipe nakala. Nipate nayo majina ya hao maafisa watatu. Yes, twende na mama yetu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi kwa majina naitwa Habiba Mundoma, ni mkazi wa mtaa wa Suna, lakini pia ni katibu wa serikali za mitaa 18 ambazo zipo katika bonde la Msimbazi. Nasimama hapa ili kuelezea kuna mitaa 6 ilibomolewa 2015 16 na mtaa mmoja wa Charambe ulibomolewa 2017. Hawa waliobomolewa 2015 16 ni mtaa Suna, Hananasifu, Kawawa, Mkunguni A, lakini Mkunguni B sijapata ushirikiano kabisa na wenyewe walikuwa katika hiyo orodha. Kwa hiyo hapa nina barua ambayo tumeiandika ya mitaa minne.
Sawa.
Nimeambatanisha na nakala ya kesi. Tulikwenda kesi kufanya division ya ardhi, na katika division ya ardhi ambaye alikuwa jaji akisimamia hiyo kesi alikuwa ni Penteline Kente, na Penteline Kente alitoa maelekezo.
Sawa.
Kwanza aliweka stop order, ipo hapa, lakini pia alitoa maelekezo kwamba tunaweza tukaishtaki serikali ndani ya siku 60 kwa sababu walitumia nguvu kuvunja zile nyumba, wakati ilitakiwa pawekwe tangazo la miezi 3 ili watu wapishe. Lakini pia
Haya, naziomba na mimi hizo nakala zote ulizoambatanisha.
Mpe msaidizi wangu pale, na wewe kama kiongozi weka na namba yako hapo, weka na mawasiliano yako kwenye hiyo nyaraka unayotukabidhi. Kwenye nyaraka hizo unazokabidhi, na wewe ubaki na kopi yako. Wewe na kopi yako, lakini pia weka na mawasiliano yako. Umebaki na nakala zako, na yeye abaki na nakala zake.